Kibatari, vipi? Umefanikiwa kumuona Batuli wangu, si ndio?
Hapana, nimekwenda sijamkuta.
Kibatari, umemkutaje hayupo? Batuli umemkutaje hayupo Kibatari?
Yaani nimemkuta yupo, lakini hayupo kama hayupo.
Sasa Batuli wangu atakuwa wapi? Okay, ngoja nifanye jambo. Unataka kunichezea mchezo eh? Yaani umemkuta yupo lakini hayupo. Wewe unamaanisha nini hapa? Batuli wangu yuko wapi?
Tulia basi bwana mkubwa.
Batuli wangu yuko wapi?
Tulia bwana mkubwa.
Oa, tunaharibu sasa hivi.
Tulia bwana mkubwa, nitakwambia bwana mkubwa. Unaninyonga.
Haya, nakuuliza. Batuli wangu yuko wapi?
Unataka kuninyonga? Yupo bwana, ila anajifanya hayupo.
Kibatari, wewe ni mwanangu sana. Afu jembe stopa. Ila kilichotokea hapa, fanya kama umefresh. Ni hasira zangu tu, unanijua jinsi nilivyo.
Ficho, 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 ficho.
Hebu tuambie ukweli, mwenzio yuko wapi?
Kweli mama, mimi sijui alipo.
Usinidanganye. Wewe ni rafiki yake, itakuwaje ujue alipo?
Vipi? Amekwambia chochote?
Hata hajaniambia.
Kweli baba, sijui chochote, haki ya Mungu.
Wewe sikiliza. Mimi najua kama wewe unajua. Hebu sema ukweli, yuko wapi mwenzie?
Sijui alipo baba.
Hujui alipo. Sawa.
We Tatu, sisi hatuna ubaya na wewe. Sisi tunachotaka ni utuambie ukweli. Batuli yuko wapi?
Kweli mama, mimi sijui chochote.
Niambie.
Nasema. Wakati narudi nyumbani nilimkuta Batuli amelala ndani.
Oya, huyu atakuwa anaenda kutoa taarifa. Kwa hiyo tufanye haraka kabla hajafanya kitu chochote. Unasikia?
Ila aliniambia nisimwambie mtu yeyote.
We mtoto mbaya wewe. Muda wote nakuuliza hapa, mbona hukuniambia ukweli? Eh? Kumbe wewe ndio unayemfundisha Batuli huu uhuni eh?
Mke wangu, niachie. Mimi nitajua.
Shoga yangu Hussein kaja nyumbani na mimi nimemwambia ukweli kuwa huko huku kwa Tatu. Kama hutaki kuonana naye, shoga yangu bora utoroke.
Sakina rafiki yangu.
Mapenzi ya kweli hayafagi tena yapotei, ila yakosagi misukosuko. Tena yakosi.
Vipi Vaza, kwema huko?
Kwema, lakini sio kwema sana.
Si kwema vipi tena?
Unamfahamu huyu binti?
Huyu sijawahi kumuona huyu.
Sawa sawa. Mkeo yuko nyumbani kwa huyu.
Sasa wewe kwa nini unachukua mke wa mtu?
Ni afadhali angeopoka mficha.
Mke wako amekuja ametekwa na watu hawa wawili. Baada ya kutekwa, huyu ndo kamchukua akaenda kumhifadhi nyumbani kwake.
Basi kwa hiyo bado yupo kwake.
Yupo nyumbani kwake.
Basi tuende tukamchukue.
Hutimia, we waache waongee.
Batuli, hivi kwa nini uliamua kufanya hivyo mpenzi wangu? Au ulizani mimi nikienda huko siwezi kurudi kamwe? Kwa nini Batuli wangu ulifanya hivyo? Na unajua angali mimi nakupenda sana. Na tushaidiana, tushakubaliana na ukakubali kwamba utanisubiri.
Sasa ni mpenzi wangu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea, lakini hata mwenyewe unajua jinsi gani ninavyokupenda, lakini kwa sina jinsi ya kufanya hivyo.